Hello, habari, karibuni sana katika chaneli hii ya Mpangalala Health Solution. Ni chaneli ambayo ni maalum kwa ajili ya kuelezea masuala mbalimbali yanayohusiana na afya ya mwanaume, especially katika afya ya tendo la ndoa pamoja na afya ya uzazi kwa ujumla. Kwa hiyo kupitia chaneli hii utajifunza kuhusiana na afya ya tendo la ndoa, lakini pia afya ya uzazi kwa ujumla kwa mwanaume. Kwa hiyo nakusihi ili kuendelea kupata masomo mbalimbali katika chaneli hii, kitu cha kwanza kabisa subscribe katika alama hiyo nyekundu ili kila somo linapotoka huo wa kwanza kulipata somo hilo. Sasa leo nimekuleteni somo au mada ambayo inahusiana na faida 10 ambazo zinatokana na mtu kufanya mazoezi. Ni faida gani ambazo mtu atazipata atakapodumu katika swala zima la kufanya mazoezi? Sasa kama tunavyojua kwamba mazoezi ni jambo ambalo lina umuhimu mkubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Na tunasema mazoezi ya mwili ni sehemu muhimu sana ya afya ya mwanadamu, na kufanya au kutofanya kunaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa hali ya afya ya mtu kuweza kudhoofika. Kwa hiyo mazoezi ni kitu ambacho kina mchango mkubwa sana katika kuboresha afya ya mwanadamu, na mtu asipofanya mazoezi au asipojitahidi katika kufanya mazoezi, basi inaweza kawa ni sababu, yani kwa namna moja au nyingine, kuweza kupelekea afya yake kutokuwa vizuri. Lakini pia tunasema mazoezi ni tiba ya magonjwa mengi sana, na hivyo basi madaktari wanashauri watu kufanya mazoezi kwa sababu yana umuhimu mkubwa sana katika afya ya mwanadamu. Ndio maana leo nikaona nikuandalieni somo ambalo linaelezea faida 10 ambazo zinapatikana mtu anapofanya mazoezi. Sasa faida ya kwanza kabisa ambayo mtu ataipata atakapofanya mazoezi, jambo la kwanza kabisa tunasema mazoezi hudhibiti uzito. Mazoezi ni kitu ambacho kinasaidia katika kudhibiti uzito uliopitiliza, kwa sababu tunasema uzito wa mwili kupita kiasi ni athari kubwa sana. Una athari kubwa sana. Yaani mtu anapokuwa na uzito uliopitiliza anakuwa kwenye athari kubwa ya kupata magonjwa yasiyoambukiza kama vile pressure, magonjwa ya kisukari, maradhi ya moyo. Lakini kwa kupitia kufanya mazoezi mwili hupata kusimuka na hivyo kumaliza mafuta yaliyoganda kwenye mishipa ya damu. Yaani mazoezi yanamsaidia mtu kuweza kuondosha yale mafuta ambayo yanapatikana katika mishipa ya damu na hivyo kuweza kumsaidia kudhibiti uzito au kupunguza uzito kwa namna moja au nyingine. Lakini pia faida nyingine inayopatikana katika mazoezi, tunasema mazoezi yanapunguza kiwango cha pressure. Mazoezi haya pia yanapunguza kiwango cha pressure. Kwa nini tunasema mazoezi husaidia kudhibiti mishipa ya damu na pia huchangia kudhibiti pressure ambayo ni athari kubwa kwa mapigo ya moyo. Kwa hiyo ni pressure hii inamsaidia mtu anapohudumu katika jambo hili, inamsaidia mtu kupunguza athari za kupata pressure, kwa sababu pia inasafisha mishipa. Yaani mtu anapofanya mazoezi inapelekea kusafisha mishipa ya damu. Na tunasema chanzo kikubwa cha pressure ni yale mafuta mabaya ambayo yanapatikana katika mishipa ya damu ambayo kitaalamu tunaita ni bad cholesterol. Lakini pia faida nyingine ya mazoezi ni kupunguza athari ya kupata saratani. Pia mazoezi yana mchango mkubwa sana katika kupunguza athari ya kupata saratani, saratani ya tezi dume, unaona, saratani ya matiti, lakini na pia saratani nyinginezo kama saratani ya ngozi. Mazoezi haya yatakusaidia kuweza kudhibiti saratani. Na utafiti unaonyesha kuwa kufanya mazoezi hupunguza athari za kupata saratani ya matiti na mapafu. Kwa zipo kabisa tafiti ambazo zinaonyesha kwamba mtu anapofanya mazoezi yanamsaidia kuweza kupunguza athari ya kupata saratani ya matiti pamoja na ya mapafu. Lakini jambo lingine, mazoezi husaidia kudhibiti cholesterol mwilini. Cholesterol ni yale mafuta mabaya ambayo yanapatikana katika mishipa ya damu, ambayo ndio chanzo cha pressure, chanzo cha kisukari na maradhi ya moyo. Hivyo mtu anapofanya mazoezi yanamsaidia kuweza kuondoa au kuchoma kwa namna moja au nyingine haya mafuta mabaya ambayo yanapatikana katika mishipa ya damu. Lakini pia faida ya tano ambayo inapatikana mtu anapofanya mazoezi, mazoezi huimarisha kinga ya mwili. Kama tunavyojua kwamba mtu anapopungukiwa na kinga ya mwili ni chanzo cha kupata maradhi mengi.
Upungufu wa kinga mwilini ni chanzo cha maradhi mengi. Kwa hiyo mtu anapofanya mazoezi mara kwa mara yanamsaidia kuweza kuongeza kinga ya mwili na kuweza kujiepusha na maradhi mbalimbali ambayo si ya lazima. Kwa hiyo mtu anapojitahidi kufanya mazoezi inamsaidia kuweza kudhibiti au kuboresha afya, kuboresha kinga ya mwili. Lakini pia faida nyingine ya mazoezi, mazoezi humsaidia mtu kupata usingizi mtulivu. Mtu anapofanya mazoezi mara kwa mara yanamsaidia kupata usingizi mtulivu. Na tunasema mazoezi husaidia mwili kutulia, kwa hivyo huchangia kuwa na usingizi mtulivu. Usingizi husaidia kurekebisha sehemu za mwili na pia kuzipa nguvu za kinga ya mwili. Kwa hiyo tunasema mtu anapofanya mazoezi anapata usingizi ambao ni mtulivu, kwa sababu tunasema usingizi, mtu anapopata usingizi mtulivu ni chanzo cha mtu huyu kuwa na afya bora. Unaona, kwa sababu mtu anapolala huwa anakuwa kama ana refresh mwili wake, ana refresh mwili wake. Yaani viungo vyake vinakaa katika ile hali ambayo ni bora kabisa. Lakini pia faida nyingine ya mazoezi, tunasema mazoezi huboresha akili. Mazoezi husababisha mwili kutoa kemikali kwa jina la endorphin inayosaidia mwili kuchangamka na kuleta furaha. Pia ukinga akili kutokuwa na mawazo machafu na pia kuzuia mawazo mengi, kwa hivyo kufanya mtu kuwa jasiri. Kwa hivyo mazoezi yanasaidia sana katika kuboresha akili na kumsaidia mtu kuweza kuondokana na msongo wa mawazo au stress. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na stress, msongo wa mawazo, basi jitahidi sana kufanya mazoezi mara kwa mara, yatakusaidia kuweza kupunguza yani msongo wa mawazo. Lakini pia na kufanya akili yako kuwa tulivu. Pia faida nyingine ambayo inapatikana katika mazoezi, tunasema mazoezi huboresha au huondoa sumu na kudhibiti joto mwilini. Mazoezi pia ni chanzo mojawapo ambacho kinasaidia mwili kuweza kuondosha sumu au kudhibiti joto mwilini. Kwa hiyo mtu atajisikia fresh, lakini pia mtu anapoondosha sumu mwilini atakuwa vizuri, hatakuwa mtu wa uchovu uchovu mara kwa mara. Unaona, ndio ile mtu unajikuta unaenda kazini unajisikia mchovu mchovu. Kwa unapofanya mazoezi ima ni jioni au asubuhi, atakusaidia kuweza kuwa mwili wako kuwa active. Na faida nyingine ni kwamba mazoezi yanaboresha afya ya ngozi. Mazoezi husaidia kuboresha afya ya ngozi, yani muonekano wake kuwa vizuri. Lakini pia jambo la mwisho kabisa, mazoezi husaidia kutibu mishipa ya nguvu za kiume. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza kabisa yanadhibiti uzito. Kwa sababu mazoezi unapofanya yanapunguza uzito, na uzito uliopitiliza ni chanzo cha mtu kupata au kuingia katika ugonjwa huu wa upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo mtu anapofanya mazoezi yanamsaidia kuweza kutibu mishipa ya nguvu za kiume. Lakini pia yani tunasema kwa nini mazoezi yanasaidia katika afya ya tendo la ndoa? Kwa sababu yanasaidia katika mtiririko mzuri wa damu kwenda kwenye uume wa mwanaume, kwa hivyo kupoteza uoga wa kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo kiujumla kwamba mazoezi yanasaidia sana katika kuboresha afya ya tendo la ndoa, kwa sababu yanasaidia damu kuweza kusafiri vizuri, lakini pia yanasaidia kuweza kupunguza uzito, ambao uzito huu ni chanzo cha maradhi mengi katika mwili. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya faida ambazo zinapatikana mtu anapofanya mazoezi mara kwa mara. Kwa hiyo nakusihi kuendelea kupata faida kama hizi, usisahau kusubscribe na ili uendelee kuwa unapata faida kama hizi na uwe wa kwanza kupata faida hizi. Asanteni sana.